Ambalo nitapenda niligusie katika kikao hiki kabla sijaondoka. Sisi tunajinasibisha na njia ya wema waliotangulia, tunaifuata njia ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na masahaba zake watukufu na waliowafuatia wao kwa wema. Katika miongoni mwa taratibu zetu sisi na njia zetu, bali katika mikakati yetu ya kuendeleza da'wa hii, ni kuupa mbele msingi wa ilmu. Sisi tunaona kwamba mabadiliko yoyote kwenye jamii yoyote ile, ukitaka mabadiliko yale yaje kwa faida chanya, yani ijabi, faida iliyo nzuri, basi mabadiliko yale yaingizwe katika mfumo wa elimu. Sisi tunaamini suala la elimu na kupewa kipaumbele, na agenda yetu sisi kuu kabisa ni elimu. Ndio msingi mkubwa katika misingi ya da'wa yetu, kwamba Muislamu thamani yake ni ile elimu alionayo. Baada ya kuwa yeye ni Muislamu, anamwamini Allah na mtume wake, anaamini malaika, anaamini vitabu, anaamini siku ya mwisho, anaamini qadar. Baada ya kuwa na imani ya mambo yetu, elimu ndio itampa thamani. Kama awa mtumwa, mtumwa huyu, huyu hana elimu, bei yake huyu atauzwa 3,000. Huyu ana elimu, huyu atauzwa milioni 10 mathalan. Qimatul mar'i ma yuhsinu. Kwa hiyo thamani ya mtu ni ilmu, kwa sababu kama huna elimu utababaishwa na utayumbishwa. Sauti zinazoita ni nyingi hivi leo. Waliovaa joho la ushehe ni wengi sana, wako kwenye mitandao, tutembea nao kwenye viganja vyetu. Ukibofya tu kaja huyu shekhe fulani, kila mmoja ana kauli yake na sauti yake. Kama huna elimu, rafiki yangu, umekwenda na maji. Sasa dawa hii haitaki watu waburuzwe. Dawa hii
Akatuhumu moja kwa moja mpaka watu wakafahamu kwamba salafia jadida huyu Qasim, yani mimi. Haramisha kusoma shule, yani yaftaruna alkadhib, wanazua urongo. Huu muhadhara ile kaseti hazikurekodiwa wanavyodai, lakini urekodiwa na kuna mtu amerekodi akapokonywa ile kaseti, ikienda ikafichwa huko ughaibuni, si mzimu gani wenyewe wanapojua. Lakini muhadhara huu ulijaa tuhuma kwamba sisi ni salafia jadida, kazi yetu tasnifu nasi, yule kadha yule kadha, yani tuhuma tayari. Alafu vile vile kuna baadhi ya ikhwa, baadhi ya ndugu walifika pale wakaambiwa bwana yule ni salafia jadida kwa jina, sasa yule bwana hayuko sawa sawa, salafia jadida. Haya yote ni mazingira ambayo mimi nimejengewa tena kabla sijarudi kutoka masomoni kwa maneno haya sasa kuambiwa watu maalum. Na wachilia mbali kashfa nyingi ambazo nitakuja kuzieleza kwenye muhadhara maalum. Nazungumza Tanga kwa sababu kazi zimetokea Tanga. Jambo ambalo mimi kusema kweli limehuzunisha kwa upande fulani, kwamba wewe unajua wewe mimi niko katika makosa, kwa nini wewe usininasihi mimi? Lakini mimi nikawa nimelimezea lile swala, sikutaka kulizungumza kwa sababu kuna mambo yalikuwa yamenishughulisha. Ikhwa kule Moshi wakaandaa muhadhara, semina tuseme, wakaniita kwamba bwana njoo ufanye muhadhara. Viongozi nasema wazi wa Ansari Muslim Youth kule Moshi wakasema huyu ni marufuku kuja kuzungumza huko. Nasema uongo Sheikh? Nyinyi mkataka ushahidi kwamba kwa nini asizungumze mtu huyu? Yuko kinyume na taasisi. Kwa ushahidi upi? Kumbe ni maneno tayari nilikuwa shapandikizwa. Wakati huo mimi sijazungumza chochote, lazima mfahamu. Nishafanya mihadhara hapa miwili na ikhwa hapa ni mashahidi. Kama kuna kaseti yoyote inayozungumza kwamba mimi nilikuwa nikiituhumu taasisi fulani kwamba ni ya bid'a, basi wazitoe kaseti hizo, kwa sababu zilitakikana kule. Mimi niliwaambia walete ushahidi huo, walishindwa kuleta. Kwa hiyo tuhuma zao zilitangulia kunituhumu mimi. Sasa waliporudi kutoka Lindi kwenye kongamano, wakafikia moja kwa moja mashambulizi yakaanza. Moshi na Arusha kumepamba moto. Ashambuliwa ni mimi kwamba nimeleta bid'a, Salafia jadida hii napinga hivi napinga. Mimi sina habari. Siku moja napigiwa simu, vipi shekhe, wewe una matatizo gani? Kwa nini? Mbona watu huko wakuita wewe salafia jadida? Mimi nilijibu maneno ambayo kwa ufupi tu nikasema, yaani maneno haya yana sanadi yake, sitoitaja, lakini nikasema hiyo ni faswa suq, huo ni ushuzi wa sokoni tu, utaondoka tu, ajulikani kwanza mwenyewe nani kajambo. Nikazungumza hivyo mimi. Basi wenyewe wamepambana huko, na wao wakafunga safari, wao wenyewe wakafunga safari wakanifuata mimi kule niliko.
Kitu kikubwa katika anavyovihitajia mwanadamu anapofikiwa na mauti, min qabli an yatiya ahadakumul maut fayaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qaribin ايش faasaddaqa wa akun min as-salihin. Atamani kutoa sadaka, atamani mauti yamemfikia, atamani lau kama nitawachwa mimi kidogo nitoe sadaka bana, niwe katika watu wema, faasaddaq. Sasa kitu kibaya zaidi ni kuwa ukikumbuka kuwa wewe kumbe mimi bilionea, kisha ndio mauti yashakufikia na hujafanya chochote. Hebu fikiria ile hasara utakayoisikia katika nafsi yako. Wewe waondoka duniani watamani lau kama ungelitoa, wakati Allah alikuwa hataki kingi kutoka kwako, ataka ule uchamungu wako. Hilo nalizungumza kwa sababu wallahi ukiwa katika majali ya da'wa utaona hilo jambo. Yani watamani lau kama ungelikuwa ni wewe unao ule uwezo, waona hizi njia, hii pepo hii mtu yaiwacha hivi hivi, na si kuwa hana uwezo, basi tawfik kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, tawfik kutoka kwa Allah. Wallahu almusta'an. Nasallahu yahdiyana wa iyyahum.